Yes, karibu katika kipindi cha leo. Leo mashauri, ningependa kuzungumzia kitu kinaitwa yes, baada ya siku nyingi za kukaa bila kuwa na kipindi ambacho katika nani yetu hii, katika kipindi chetu hiki cha The Code We Live By, basi leo nimeona nizungumze tena na ninyi kwa kiasi kidogo. Leo ningependa kuzungumzia kitu kinaitwa ni masuala ya Mungu. Sawa? Na ninachopenda kuzungumzia leo ni kwamba kuna sentensi mbili ambazo zote ni sentensi moja kiukweli. Hii ukweli nimeupata hivi majuzi majuzi tu baada ya kuwa na kusoma vitu mbalimbali hadi kujikuta kwamba aha, kumbe hiki kitu ni hiki. Na kitu chenyewe kinahusu kwamba God is great, au Waislamu wanasema kwamba Allahu Akbar. So na Wakristo wao wanasema kwamba God is good au Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. So hii God is great na God is good ni kitu kimoja katika ukweli wake halisi, kwa sababu ukiangalia katika misingi ya kitu kuwa kikubwa, yani sio kitu, ni watu, mtu kuwa mkubwa au great person ni lazima awe amefanya kitu kikubwa na kizuri kwa ajili ya jamii kubwa zaidi ya watu. Kuna text niliwahi kuandika, ilikuwa ni katika kitabu chenyewe hicho The Code We Live By. Hiyo kinahusu neno greatness. Greatness ambavyo nilieleza mle, ilisema kwamba mtu au labda kwa mfano katika familia mwanaume ni great person kwa sababu anawafanyia mambo mazuri watoto wake, mke wake na hao wanaomzunguka. Ni big person au ni yeah, big au great. Kadri anavyofanya mema zaidi anazidi kuwa a great daddy, a great man of the society na vitu kama hivyo. Lakini pia ukichukulia mfano mwingine, labda wanajeshi katika mission zao wanavyoenda kulinda mipaka ya nchi na vitu kama hivyo, ina maana kadri wanavyoitetea nchi nzima na watu wote waliopo, uchumi wake na dignity yake, kila kitu, basi wanazidi kuwa ni great people kwa sababu wamejitoa kwa kufanya kitu kizuri kwa ajili ya watu wengi zaidi. So kadri unavyofanya good things to a large number of people, vitu vizuri kwa watu wengi zaidi, basi unazidi kuwa a great person. Kwa hiyo hivi vitu havitengani. Ndio maana unaweza kukuta kuna disconnect inaweza ikatokea, mtafaruku pale ambapo mtu anafikiria kwamba kuwa mkubwa ni kuwa tu na vitu vingi au kuwa tu labda mali au wake wengi au chochote kile ambacho mtu anakikusanya kwake. Lakini ukweli ni kwamba ukipima zile codes zake kwamba a great person ni ambaye anakuwa good kwa great number of people. Kwa hiyo great person anaweza akawa labda na mali nyingi, lakini ile mali angalia jinsi inavyofanya kazi, labda ana maduka au ma store manini ambayo katika wakati fulani watu watamtafuta aweze kuwauzia, sio kuwasaidia pase, lakini anavyowauzia ndo anavyowasaidia, kwa sababu anasema atakayekuwa amebahili vitu vyake wakati wa shida watu watamchukia, lakini yule atakayewauzia watu watafurahia. Kwa hiyo great person ni yule ambaye ana potential au ana uwezekano wa kufanya vitu vizuri kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo wanaume tunapenda sana kuwa great people. Hata mimi napenda kuwa great people. Yeah. Lakini najua njia ya kufikia huko ni kufanya jambo ambalo litatatua kitu kikubwa zaidi kwa jamii kubwa zaidi ya watu. Mimi ni mwanasayansi na great people na wafahamu wengi ni watu wa sayansi. Watu kama kina Newton, kina Einstein, kina Leibniz na wengine wengi tu, kina Volta, Alessandro waliogundua mabetri na manini. Wale wote tunawasoma kama great people kwa sababu kuna matatizo yalikuwepo katika fizikia au kemia au sayansi yoyote ile. Wao wakaja wakatatua lile tatizo kiasi ambacho ikasaidia sayansi kwenda mbele, watu wengi zaidi wakasaidika. Kwa mfano baada ya kugundulika kwa hizi hesabu za calculus iliwezesha kufanya hesabu nzito za kurusha maroketi, mambo ya kukadiria satellite izunguke vipi. Kwa hiyo waliwezesha Wanadamu au humanity kwa ujumla kupiga hatua moja mbele. Kwa hiyo great people wako namna hiyo. Tukirudi katika mfano wetu wa Mungu ili kuweza kuweka sawa kabisa hili jambo na kufanya kwamba kusiwe na ubishi au tofauti na isionekane kama ni vitu vya utata, ni kwamba mimi napenda kuchukua fact iliyopo kwenye jamii kama ilivyo. Kwa mfano, kuna watu ambao katika jamii yao wanaamini kabisa kwamba God is great, na sio kuna watu, naona wote wanaoamini Mungu wanaamini hicho kitu. Lakini pia wapo ambao wamekazia katika statement ya kusema kwamba God is good, yani Mungu ni mwema na Mungu ni mkubwa. Sasa ukiangalia kiukweli, mwanzoni nisema hii ni sentensi moja. We angalia Mungu kile ambacho ametufanyia. Ametupatia labda eneo la kuishi, mazingira ambayo yanawezekanika sisi kuishi. Umeona, tunajipatia riziki yetu. Sawa, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vinaumiza na nini, lakini yote haya ni katika kujenga maisha. Kama kungekuwa hakuna kitu cha kufanyia kazi, ina maana hata maisha yasinge kuwepo. Maisha ni juhudi za kila siku za kupambana usiweze kupotea au kufa. Kwa mfano hapa tulipo kuna wadudu wanataka labda kutunyofoa, kutusambaza, kutawanya kila kitu kiwe peke yake peke yake, nitrogen, hydrogen na nini. Lakini ni sisi jukumu letu kutumia nguvu kuendelea kufanya huu mfumo uendelee kuwa hivi, yani niendelee kuwa binadamu. Kwa hiyo changamoto zozote ambazo tunazokutana nazo duniani ni kwa ajili ya ndo kuishi kwenyewe, ndo maisha. Na Mungu amewezesha mambo kama hayo. Tunapata hewa, watu wanasema kwamba kama pumzi ingekuwa inauzwa, nani ambaye angekuwepo hadi sasa hivi? Kwa hiyo God is great. Amefanya mambo makubwa ambayo ni mazuri. Kwa Mungu ni mkubwa na ni mwema, mzuri, mwema, mwema, mzuri. Mwema nadhani inakaa vizuri zaidi. Good. Amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo inapotokea labda uko katika mazingira ambapo labda kuna mtu anataka kumshusha Mungu au kumpa labda kiwango cha chini na unafahamu kwamba ni mkubwa, lazima pia ukumbuke kwamba ni mwema. Kwa hiyo utakachokifanya katika kurekebisha hiyo hali, ina maana lazima kiakisi asili ya hicho ambacho nataka kukirekebisha. Kwa hiyo inabidi kiwe ni kitu chema kwa ajili ya huyo mtu, ili baadaye hata akitoka pale atasema kwamba kweli nilikuwa najua kwamba hiki kitu ni kidogo, lakini kuna mtu amenionyesha wema na ukuu wa Mungu, nimeamini. Kwa hiyo katika mapambano yetu, katika maisha yetu, tujitahidi kuweka hiyo. Unapozidi kutaka kuwa mkubwa, kumbuka ni katika kutengeneza wazo ambalo linakuwa ni jema zaidi. Na mambo mengi tu ni mema. Kwa mfano, ukimiliki duka kubwa la madawa, watu wanaugua wanakuja kwako wanapata dawa, huo ni wema. Ndio unapata faida, lakini pia huo ni wema. Labda ukalima mashamba makubwa, watu wengine watapata kazi, wengine watapata riziki humo ndani, lakini pia watu watapata chakula. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kweli kinafanyika na ni chema kwa jamii. Tunaona kabisa unaipeleka hatua moja mbele jamii. Wewe unapolima, wengine watafanya kitu kingine, baadaye mtabadilishana kwa kutumia fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika ukubwa unapowaza, waza zaidi namna hiyo. Labda hapo ndo tunaweza tukaja kwenye hili swala la kubeti. Mtu anaweza akabeti tu akapata milioni 200, sijui, mimi sina uhakika sana, lakini naona watu milioni 30 au hata 500,000. Lakini unapofanya hivyo basi tambua kwamba ili uwe mkubwa, basi hiyo pesa inabidi uipeleke katika kitu ambacho kweli kinafanya kazi kwenye jamii. Ukiendelea tu kama ni hivyo tu, yani unapata mafanikio lakini bila chochote kinachoonekana katika jamii, utapata mtafaruku au disconnect. Utakuwa unajishangaa kwamba mbona mimi nina uwezo mkubwa lakini mbona sijihisi kama mkubwa, eh? Kwao ni namna hiyo. Au labda mtu unapotaka mambo ya familia, ili uwe kweli mkubwa, baba ni mkubwa au uheshimike na vitu kama hivyo, ni lazima uwe unafanya mambo mema kwa ajili ya hiyo familia, sio tu kuwa nayo tu kwamba na watoto wengi sana au Na wake wengi sana, lakini bila kuwa mwema kwao, bila kuwa na kazi unaifanya ambayo inafanya hiyo familia yenyewe iwe nzuri, basi utakuwa unapata disconnect. Utashangaa, itabidi labda ulewe ufanye nini, kwa sababu huelewi kwamba mbona mimi nina jambo kubwa sana lakini sijihisi mkubwa, najihisi nanyongea. Kwa ni namna hiyo. Sasa kila mmoja katika nafasi yake anaweza akawa mkubwa. Kila mmoja katika nafasi yake. Sio lazima uwe katika nafasi kubwa sana. Unaweza ukawa tu labda ni barabarani unatembea, wewe unatembea kwa miguu na kuna pikipiki zinapita. Hapa nitajitetea kwa sababu naendesha pikipiki. Ukakuta labda mwiba au chupa au chochote kile ambacho kinaweza kikaharibu tairi za wenzako, hata kuchoma watu miguuni wanaotembea kwa miguu. Wewe ukifanya tu kitendo cha kuchukua kile kitu na kukitupa pembeni, umefanya kitu kizuri chema kwa ajili ya watu wengi zaidi ambao hata hawakujui. Utashangaa tu siku hiyo, hata ukifika kazini kwako unajisikia tu kama mtu fulani hivi ambaye potential kwenye jamii, yani mtu mwenye faida katika jamii. Kwa kuna vitu vidogo kama hivyo ambavyo unaweza ukafanya. Au unakuta mtoto haendi shule, yuko njiani, wewe ukifika tu kimwambia wewe nenda shule, tayari umesaidia namna fulani kupunguza hata mawimbi ya panyarodi na vitu kama hivyo mtaani kwa baadaye. Kwa hiyo umefanya kitendo kidogo, lakini hicho kikijumlishwa kitafika hatua kitakuwa kimetengeneza kitu kikubwa sana katika jamii. Kwa hiyo tuendelee kufanya juhudi katika uelekeo sahihi. Juhudi katika uelekeo sahihi, kwa sababu mmoja na mmoja wakishirikiana katika kitu chema, faida yake ni kubwa kuliko juhudi za mmoja mmoja. Yaani mmoja kujumlisha mmoja, faida ni mara tatu ya uwezo wao. Wakiwa wanne, faida inaweza ikafika hadi mara saba ya uwezo wao, yaani ya zile juhudi ambazo wamefanya. Kwa hiyo usidharau hatua ndogo ndogo. Fanya hivyo hivyo. Endelea kuwa mtu mkubwa, endelea kuwa mtu mwema. Mtu mkubwa ni mtu mwema. Great person, good person is the same thing. A great person is a good person. Mtu mwema ni mtu mkubwa, mtu mkubwa ni mtu mwema. Kwa hiyo naomba niwaache na hilo, na tutaendelea kujulishana mambo mengine katika kipindi hiki The Code We Live By. Sasa hivi tunataka kuwa tunatengeneza ikiwezekana hata kipindi kimoja kila wiki, lakini tutaona kadri Mungu anavyotujalia. Mungu azidi kutuongoza. Amen.